Yaani siku zinavyokimbia kiukweli huwezi tukaamini ni kwa namna gani siku zinakimbia. Yaani kama leo mimi nimekaa na kufikiria na kuja kugundua kwamba kumbe leo tarehe 28. Ina maana mwezi wa 4 bado siku mbili tu uweze kukatika. Kajua do do do. Basi siku zinakimbia sana. Leo ni tarehe 28 kama nilivyosema ya mwezi wa 4 mwaka 2022 ambapo Tanzania leo imesimama. Kwa jambo gani nitakwambia hapo ambapo kila kitu kitakuwa kimeendelea vizuri zaidi. Huyu ni Fausta Salakana ambaye ni mkalimani wa lugha ya alama. Mimi ni Haris Kapiga. Karibu sana. Karibu sana. Tochi leo inaanzia visiwani Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amemueleza balozi wa Tanzania nchini Malawi Humphrey Hezron Polepole umuhimu wa kwenda kuifanyia kazi na kuipa kipaumbele sera ya diplomasia ya uchumi nchini humo. Tupate taarifa zaidi na Philip Nyeti.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo leo wakati alipofanya mazungumzo na Balozi Humphrey Hezron Polepole ambaye amefika Ikulu kwa ajili ya kuaga akiwa tayari kuelekea katika kituo chake kipya cha kazi nchini Malawi.
Sasa tunazungumzia diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo hilo ndio kubwa. Karibu mabalozi wote tunawaagiza watu tuangalizie fursa za kibiashara, za kiuwekezaji kule wanapokwenda. Kama unavyotambua Zanzibar sio eneo ambalo lina mambo mengi tunayoyazalisha. Production yetu ni ndogo kwa maana ya viwanda, lakini tunayo mazao maalum ambayo hapa tunayatafutia soko, tunazalisha na tunayatafutia soko.
Rais Dr. Mwinyi amesema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeelekeza zaidi uhusiano na ushirikiano wake wa sera ya diplomasia ya uchumi na nchi za nje ambayo ndio dira yake katika mashirikiano ya nchi hizo kiuchumi hivi sasa.
Soko likiwa sehemu moja, watu wanalalia bei. Kwa hiyo hili ni eneo la kuangalia, lakini vile vile kama kuna fursa nyingine yoyote, tungependa tupate taarifa ili tujue tunawezaje kufanya nao biashara.
Naye Balozi Humphrey Polepole alimhakikishia Rais Dr. Mwinyi kwamba atafanyia kazi maelekezo yote aliyompa kwa kutambua kwamba Zanzibar ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Unapokuwa mwakilishi unasimamia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano na Zanzibar ni sehemu yake. Kwa hiyo nimepata fursa kubwa ya kupokea maelekezo ambayo nitakwenda kuyazingatia katika majukumu yangu ya nafasi ya balozi kule nchini Malawi.
Asante sana na kila la heri mpambanaji. Jumla ya visima vya gesi asilia 58 vinavyotarajiwa kuchimbwa katika maeneo ya Bahari Kuu ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa kusindika gesi hiyo kuwa katika hali ya kimiminika LNG, mradi ambao unakisiwa kugharimu kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 30. Taarifa ya Juma Mohamed kutoka Mtwara, Irene Pius anaiwakilisha kwako.
Ni wajumbe wa kamati ya majadiliano ya mradi wa kusindika gesi asilia kuwa katika hali ya kimiminika LNG unaotarajiwa kutekelezwa eneo la Likong'o mkoani Lindi. Kamati hiyo inayoongozwa na mwenyekiti Mhandisi Chazi Sangweni imefanya ziara kutembelea maeneo ya uzalishaji wa gesi asilia Mnazi Bay na Madimba kujionea shughuli za uzalishaji, huku majadiliano baina yao na kampuni tano za uchimbaji yakiendelea.
Kutahitajika bidhaa, kutahitajika nafasi za kazi, watu wenye skills mbalimbali kwa ajili ya kufanya shughuli hizo, na hizi zitafanyika kwenye kina kirefu cha bahari. Kwa hiyo lazima kutakuwa na base kwa ajili ya kusupply vifaa mbalimbali ambayo tunategemea itakuwa maeneo ya Mtwara kwa kuwa tayari kuna bandari kubwa, na tunajiandaa kwamba maeneo ya Lindi na Dar es Salaam pia kutakuwa na base ya kusupply baadhi ya vifaa ambavyo vitatumika kwa ajili ya uchimbaji na uendelezaji wa maeneo ambayo gesi hii imefumbuliwa.
Gavana wa Benki Kuu Profesa Florin Luoga ni miongoni mwa wajumbe wa kamati hiyo waliotembelea miradi ya uzalishaji wa gesi asilia. Anaeleza umuhimu wa kutembelea miradi hiyo katika kipindi ambacho majadiliano yanaendelea.
Unapokuwa na timu za wataalamu zinazoingia katika majadiliano bila matayarisho, ina maana hawana skills za kuweza kuendesha majadiliano kwa namna ambayo itakuwa na manufaa kwa nchi.
Katika hii 100% tunaona utaalamu ambao hakuna tofauti yoyote na ule utaalamu ambao unafanyika katika maeneo mengine. Kwa hiyo kumbe sisi kama taifa pia tunaweza. Kinachohitajika ni sisi kuendelea kujipanga, kuendelea kuandaa watu wetu.
Kwa mujibu wa kamati hiyo, Mei 30 mwaka huu inatarajia kuingia makubaliano ya awali ya mkataba wa nchi, huku makubaliano ya kina yakitarajiwa kukamilika baada ya miaka mitatu.
Asante sana kwa taarifa hiyo kutoka Mtwara. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro ameagiza tume ya kurekebisha sheria kuweza kuzipitia sasa upya sheria ya vyama vya siasa na sheria ya uchaguzi ili ziweze kuwatendea haki wanawake katika uwanja wa siasa. Jerome Resasi ameandaa hii taarifa, inasimuliwa kwako na Irene Pius.
Licha ya kukabiliwa na mfumo dume kwamba wanawake ni watu wa kuhudumia familia, lakini kutokomeshwa kwa ukatili katika mahusiano, rushwa ya ngono makazini, vikwazo na vitisho kwa wanawake katika kupata nafasi za uongozi ni changamoto zinazorudisha nyuma juhudi zao. Suala hili limemuibua mbunge wa viti maalum Neema Lugangira, ambapo akichangia bajeti ya Wizara ya Katiba na Sheria ametaka marekebisho katika baadhi ya vifungu vya sheria za uchaguzi na vyama vya siasa kwa kuwa havimtendei haki mwanamke katika uwanja wa siasa, hoja iliyojibiwa na waziri mwenye dhamana Dr. Damas Ndumbaro.
Huwa kunatokea matendo mengi ya ukatili wa kijinsia wa aina mbalimbali ikiwemo ukatili wa kimtandao pamoja na matusi na kufedheheshwa wakati wa kipindi cha kampeni, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi. Kwa hiyo sheria ile pia ya uchaguzi iweke wazi adhabu ambazo zitatolewa pale ambapo kutakuwa kuna udhalilishaji na ukatili wa kijinsia wa aina yoyote ile kwa wagombea wanawake.
Mheshimiwa Neema, tumepokea na tumepokea maoni yako kwa uzito mkubwa kabisa. Naomba nichukue fursa hii kuiagiza Tume ya Kurekebisha Sheria kuanzia kesho waanze kuzifanyia kazi sheria hizi mbili. Kama ambavyo Chama cha Mapinduzi kinasema, sheria hizi zinapaswa kuwatumikia watu na sio watu kuzitumikia sheria hizi.
Hata hivyo, hoja iliyotolewa na mbunge wa Kisesa juu ya usiri wa mikataba mbalimbali inayoingiwa na serikali imekuwa ikisababisha hasara kwa taifa kutokana na baadhi ya wawekezaji kujificha katika mwamvuli huo. Mwanasheria mkuu Jaji Dr. Eliza Feleshi anataka kanuni na sheria za kupitia mikataba kufuatwa.
Kwa nini haya mambo hayajawekwa wazi katika hili jambo? Tunamdai bilioni 260 za CSR. Tunamdai ucheleweshaji wa miaka miwili ambao ni trilioni 1.3. Kwa nini haya mambo yana usiri gani? Na siri hizo zinawekwa kwa ajili ya kumlinda nani?
Mchango wangu ni kwamba ofisi yangu itaendelea kuhakikisha kwa wajibu wake kuhakikisha kwamba mikataba ya kuletwa kuwasilishwa bungeni hapa kuridhiwa na bunge hili itaridhiwa na bunge kwa kufuata matakwa ya katiba na sheria zetu.
Wizara ya Katiba na Sheria imeadhinishiwa bilioni 272.7 katika mwaka wa fedha 2022/2023 kwa ajili ya matumizi ya kawaida na utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Shirika la umeme hapa nchini TANESCO limesema kwamba linaendelea kuimarisha huduma kwa wateja ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ya kujenga miundombinu mipya na kuweza kuboresha ya zamani ili tu huduma hiyo iweze kuwafikia wateja kwa ufanisi na kwa wakati. Taarifa ya Rajab Chwaya inasimuliwa kwako na Nurdin Kabwanga.
Shirika la umeme nchini TANESCO limesema linaendelea kuimarisha huduma kwa wateja wake ikiwa ni pamoja na kutekeleza miradi mbalimbali ya kujenga miundombinu mipya na kuboresha ya zamani ili huduma hiyo iwafikie wateja kwa ufanisi na kwa wakati.
Safari imeanza na tumeanza na hii NiConnect. Kwa hiyo sasa wateja wa Dar es Salaam na Pwani wote maombi yanapita kwenye NiConnect.
Pia mkurugenzi huyo akaeleza mipango ya kuimarisha miundombinu sambamba na kufanya mabadiliko ya nguzo chakavu.
Tunahitaji mahitaji ya nguzo kama nguzo 380,000. Ukijumlisha na REA wanahitaji nguzo kama 250,000.
Kwa upande wake, naibu mkurugenzi wa usambazaji wa umeme kwa wateja, Mhandisi Atanisius Nangali, akaeleza takwimu za wateja waliochangamkia huduma mpya ya kidigitali ya NiConnect.
Wateja 3,940 Wameshaingia kwenye huu mfumo wetu kuleta maombi yao.
Basi kila la heri TANESCO. Serikali imesema kwamba matumizi ya mtandao wa internet yanazidi kuongezeka hapa nchini, ambapo kwa mwaka 2020 Watanzania milioni 5 walikuwa wakitumia mtandao wa internet na sasa wamefikia milioni 32.2, huku watumiaji wa simu wakiongezeka kutoka milioni 21.5 mwaka 2010 hadi sasa milioni 56. Taarifa ya Irene Pius inasimuliwa kwako na Al Kashmir.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa TEHAMA kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari wakati wa uzinduzi wa mradi wa NGO ya kidijitali kwa mashirika yasiyo ya kiserikali nchini Tanzania.
Lakini ukiangalia ni kwa upande wa simu za mikononi, mwaka 2010 kulikuwa kuna watumiaji milioni 21.1 watumiaji wa simu, lakini kwa sasa tumefika milioni 56. Ukiangalia kwa zile tunasema ni TV za mtandao ziko 663, ukiangalia blog ziko 148, lakini ukiangalia zile tunasema redio za kimtandao ziko 27, ambako ukiangalia mwaka 2010 hazikuwepo.
Kwa upande mwingine, mkurugenzi wa asasi ya Media Convergence Asha Abidanala ameeleza namna ambavyo teknolojia ya kisasa itakavyorahisisha mambo mengi ikiwemo sensa itakayotarajiwa kufanyika mwaka huu pamoja na zoezi la uwekezaji wa anwani ya makazi.
Tutahakikisha kwamba tunasaidia katika kusoma mfumo wa nani. Program ya kwanza inaitwa incubation. Tunafanya kazi na NGO 35 ambazo zitaonyesha utayari wa kutaka kufanya kazi na sisi, na tutasaidia katika mifumo, kuendesha mfumo na tunasema kufanya audit, kujua kwamba kuna changamoto sehemu gani na wanaweza wakajiboresha vipi.
Msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali katika programu ya kidijitali Vickness Magao ameelezea namna ambavyo mashirika yamekuwa na mwamko katika kujisajili.
Tumeshuhudia mashirika mengi zaidi yakiongeza kasi na nguvu ya kushiriki na kujisajili, na mpaka sasa tunaongelea database ya mashirika karibia takriban 12,446. Lakini pia labda niseme tu kwa kutumia mfumo wetu sasa ambao tuliweza kuanzisha mwaka 2020, tumeweza kufanya verification ya haya mashirika.
Watumiaji wa internet wamefika milioni 32.2. Watumiaji wa simu wamefika milioni 56. Bonge la fursa. Yaani bonge la fursa, kwa maana hiyo dunia ndio imehamia huko. Kwa hiyo wafanyabiashara, watoa huduma, tujikite huko. Kwa hiyo kama hauko kwenye mitandao ya kijamii, hauna simu, sijui utafanyaje. Hii ni Habari Clouds, ambapo kama kawaida rafiki yako mwewe pia huwa hana hiana, anaona vitu kwa jicho la tatu hivi, na akiviona anavileta, tunaviona, tunashangaa, tunafurahi, tunahuzunika. Na leo pia ameona. Nini amekiona? Tuungane na jicho la mwewe.
Hiki anachokiona hapa ndugu mwewe, wala msije mkafikiri sijui ni wapi huko ndani ndani kabisa. Yaani hii hali ni hapa hapa jijini Dar es Salaam ndugu zangu. Ndiyo, hapa hapa kwenye jiji la raha kabisa, jiji kubwa zaidi la kibiashara Tanzania. Na hali kama hii nayo imo, watu wanaishi nayo tu. Watafanyaje sasa? Na watu waliopewa dhamana ya kusimamia hizi mambo wameamua kukaa kimya. Ndugu zangu, msiumize kichwa kutafakari hapa ni wapi ambapo mwewe amepita na kuona hali hii. Ni Buguruni tu hapo, yaani jirani kabisa na ofisi ya mwenye mkoa wake, akiwa juu kabisa mawinguni. Mwewe akaona hali hii, akahisi labda amefika mbali huko na kiota chake, kumbe wala bado yupo jijini Dar es Salaam, mahala ambapo watu hawalali kuchapa kazi, yaani usiku ni kama mchana. Ndugu mliopewa dhamana ya kusimamia usafi wa mazingira jijini Dar es Salaam, hapa Buguruni jirani kabisa na kituo cha mafuta, kuna bomu mnalifuga hapa, na muda wowote linaweza kulipuka jamani.
Hali ya jiji lenu hivi sasa si mnaifahamu? Mvua zinanyesha bila mpangilio maalumu. Sasa hali kama hii mkiendelea kuifumbia macho, itakula kwenu ndugu zangu. Na watakaoathirika zaidi ni wananchi wanaoishi mtaa huu. Kutoka Buguruni, Dar es Salaam, mwewe leo hatii neno lolote la ziada, anaruka zake kurudi kiotani. Huyo.
Ulipofanya uamuzi wa kuchagua Habari Clouds ulifanya uamuzi wa busara mno mno. Asante sana kwa sababu umeendelea kuwa pamoja na mimi hapa pamoja na Fausta. Cha kufanya tu ni kwamba tunakwenda kwa mapumziko mafupi sasa, alafu tutakaporejea basi tuwe sote tafadhali kwenye Uchumi Zone.